Wakazi wa kata tano zilizoko katika bonde la Ufa wilayani Manyoni mkoani Singida wako katika hatari ya kukumbwa na magonjwa ya mlipuko kutokana na kukosa huduma ya maji safi na salama. Wakazi hao wameiomba serikali kuharakisha mradi pekee wa maji wa Mbwasa unaotarajia kujengwa ili kuhudumia wananchi 45,000 toka katika vijiji 11 vya kata hizo. Mwandishi wetu Leonard Manga ana taarifa zaidi.
Uhaba wa maji unawakabili wananchi takriban 45,000 wa kata tano za eneo la bonde la ufa wilayani Manyoni umepelekea hofu kubwa ya kuzuka kwa magonjwa ya mlipuko. Wananchi hao wanategemea chanzo cha maji kilicho katika kijiji cha Mbwasa chini ya mlima Saranda ambacho ujenzi wake haujaanza kutokana na kukosekana kwa fedha za kutosha. Kutokana na adha ya maji wanayoipata, wananchi hao wakapaza sauti kwa serikali.
Ufumbuzi pekee ni kukamilisha huu mradi, ndio ufumbuzi pekee. Ili vyote kata zote zinategemea mradi huu ukamilike.
Ni kata ambazo zina idadi ya watu 45. Adha wanayoipata watu wa kata hizi tano ni kubwa.
Eneo hili huku bondeni, hata kama watachimba visima, visima vinakuwa vinatoa maji chumvi.
Na kisha kaimu mhandisi wa maji wa wilaya ya Manyoni akatoa taarifa ya mradi mkubwa wa maji unaotarajiwa kujengwa katika chanzo hicho ambao unatarajia kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 9.
Mradi wa Kintinku Lusilile utajumuisha vijiji 10 kwenye eneo lijulikanalo kama bonde la Ufa na viko kando kando ya barabara kuu ya lami ya Dodoma Manyoni.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Manyoni Charles Fusi amesema mwaka huu serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 1 kati ya bilioni 9 zinazohitajika na kwamba jitihada zaidi zinahitajika ili kuondoa adha hiyo ya uhaba wa maji.
Mradi ambao tunaona kabisa kuwa unahitaji nguvu za ziada. Hao watu wa Kintingu au Lusilile na vijiji jirani Maweni hawatapata maji kamwe kupitia mradi wa maji. Lakini ukiangalia Kintingu Lusilile, Kintingu yenyewe hata ukifanyaje, hata mheshimiwa leo ukisema na milioni 500 nipeleke Kintingu, hawana uwezo kupata maji, hamna maji pale.
Akizungumza na wananchi hao, mbunge wa viti maalum Aisha Rose Matembe amewataka wananchi hao kuwa na subira wakati serikali inafanya maandalizi ya kutatua tatizo hilo.
Na dhamira ya serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha kwamba ni kumtoa mwanamke ndoo, lakini kuhakikisha kwamba mwanamke huyu atembee umbali wa mita 400 kuyatafuta maji au kuyasaka maji na kumpa nafasi ya kuweza kushiriki kikamilifu shughuli za maendeleo.
Akiwa wilayani Manyoni, mbunge huyo pia alitoa vitanda na wa bweni la shule ya sekondari Mwanzi lililoungua na moto mapema mwaka huu. Kutoka hapa Singida, mimi Leonard Manga wa TBC.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndio inatufikisha tamati ya habari za mikoani. Ulikuwa nami Here Chija na kutakia.